Vitambulisho vya Taifa NIDA. Jisajili tukutambue, tukutambulishe.
Naitwa Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sisi tumeona faida kubwa sana katika kuunganisha mifumo ya TRA na NIDA, kwa sababu taasisi hizi mbili, taarifa tunazozitaka kwa mwananchi kupata huduma kwetu au NIDA ni zile zile. Tunahitaji picha, tunahitaji alama za vidole, tunahitaji majina kamili ambavyo vyote vinapatikana NIDA. Tukaona kwa kuwa sisi kazi yetu mojawapo ni kumtambua mlipa kodi na kumsajili, kwa nini tupate tabu wakati taarifa ziko NIDA? Tukaona kwamba kama mtu anayo NIDA na anayo namba ile ya NIN, basi kwa kuunganisha mifumo yetu tunazipata zile taarifa kirahisi NIDA, ambazo tunajua ni taarifa ambazo zimehakikiwa na zina usahihi wa 100%. Tukaona tutumie hizo hizo kuweza kutoa huduma. Na hili tunalifanya kwa sababu moja, tulikuwa na matatizo makubwa sana. Tulikuwa na tatizo la watu kutopata huduma kwa wakati kutokana na umbali wa ofisi zetu, kwa sababu ilikuwa lazima waje ofisini wapigwe picha, wachukue alama za vidole na kuchukua taarifa zao muhimu za usajili. Sasa tukiangalia ofisi zetu, tuko katika mikoa na wilaya na baadhi tu ya maeneo machache. Sasa ukiangalia wananchi wana nchi kubwa na watu wako maeneo mbalimbali. Kwa kuwepo kwa NIDA, vitambulisho vya NIDA imerahisisha kufanya mtu ajihudumie akiwa huko huko mahali alipo bila kulazimika kuja ofisini.
Kwenye ishu ya kupata TIN number binafsi au ya biashara, mtu anaweza akafanya yote hayo akiwa kwenye ule mfumo ambao sasa hivi mpya ambao wameuleta TRA. Kwa mfumo huo unakuwa unatumika kupitia NIDA namba yako. Kwa hiyo NIDA namba tukiingiza details zote ambazo tulikuwa tumezijaza kipindi tuna process ile NIDA, ndio hizo hizo wanazotumia watu wa TRA. Kwa hiyo inakuwa inaleta faida kubwa. Huku tukija upande wa TRA, labda tukiwa tunakuja kwenye swala la kufuatilia labda baadhi ya vitu ambavyo inakugharimu mteja kama mteja aje direct hapa TRA. Kwa mimi faida zangu mimi naziona hizo, na mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuboresha katika huu mfumo ambao unakuwa unatusaidia sana, una save time, unaondoa ile udhalimu kwa kwenda labda kwenda kupata labda uende kwa consultant umpe mpaka kiasi fulani ndio akufanyie hiyo issue yako ya TIN number binafsi au ya biashara, lakini mteja mwenyewe unaweza ukaingia tu kwenye mfumo ukapata maelekezo.
Tukizungumzia kuhusu wateja na hili swala la matumizi ya NIDA, kwa sababu sisi hapa tunashughulika na kuwasajili wateja na wateja wetu ni mbalimbali. Kuna wateja wa mobile pamoja na wateja wa fixed, kwa maana wa landline wanaotumia simu za landline pamoja na internet yake. Sasa kinachoturahisishia sisi katika kuwasajili wateja kwa sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma ni matumizi ya vitambulisho vya taifa, yani NIDA. Hii imeturahisishia sasa hivi katika utambuzi. Tunawatambua wateja kiurahisi, hakuna udanganyifu ambao unaweza kujitokeza.
Kwa upande wetu, mteja akija kama amekuja kurenew line, namaanisha kuswap, nitamuomba kitambulisho cha NIDA. NIDA ya mteja inatusaidia kwenye kurenew line kwa kuwa lazima nihakikishe taarifa za mteja kwenye KYC. Tunaangalia taarifa za mteja, nafananisha na NIDA yake, vinakuwa sawa, unaweza kumrenewlia mteja line yake.
Sasa hivi hata wageni wanaokuja kwa kutumia passport, tunaingia kwenye linki ambayo inahusisha NIDA, tunaweza kuona wale wateja wote hata kama kwa kutumia passport. Kwa hiyo kwa kweli NIDA kwa namna moja au nyingine wameturahisishia sana utendaji wetu wa kazi na tumeweza kwa asilimia kubwa kudhibiti uhalifu.
Na hii ndio moja ya kazi kubwa ambayo inafanywa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kuhakikisha kwamba inashirikiana na wadau ili kuwawezesha wananchi kupata huduma kiurahisi. Na kukumbusha tena Mtanzania mwenzangu, kitambulisho cha NIDA ni bure na kinapatikana na unaweza kujisajili kupitia mtandao.
NIDA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Jisajili tukutambue, tukutambulishe.